Filamu huanza na hadithi, lakini mwisho wa siku isiwe hadithi bali iwe ni hadithi pendwa ya kusisimua na inayowagusa watazamaji kwa kiasi kubwa. Na leo nimekuandalia darasa muhimu ambalo kwa kiasi kikubwa litakutoa kabisa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiuandishi. Darasa lenyewe ni jinsi ya kusimulia hadithi kwa mfumo wa PIXAR. PIXAR ni nini? Hii ni kampuni ya kutengeneza filamu za katuni iliyopo Marekani. Inatajwa kama moja ya kampuni zinazofanya mapinduzi katika filamu kwa nyanja mbili. Kwanza, katika teknolojia ya uandaji wa filamu, lakini pili ni namna ambavyo wamekuwa wakitengeneza filamu zenye hadithi zinazogusa watazamaji kwa kiasi kikubwa. Na sisi tutajikita kwenye hili la pili la hadithi. Baadhi ya filamu zao ambazo wamewahi kufanya ni Coco, Toy Story, Finding Nemo na nyingine nyingi. PIXAR wenyewe wanadai kwamba filamu zao zimefanikiwa sana kwa sababu wanazitengeneza ama wanazisimulia kwa kufuata kanuni. Kanuni hiyo inaitwa story pine. Kwa Kiswahili ama kwa lugha nyepesi tunaweza kusema labda uti wa mgongo wa hadithi ama skeleton ya hadithi. Kwa mfano, mwili wa binadamu kwa ndani una mifupa ambayo ikiwekwa nyama ndo anapatikana binadamu mwenye umbo la binadamu. Hivyo mifupa ndio inaitwa skeleton. Sasa wao PIXAR wana hii skeleton ya hadithi. Kwa sababu kanuni hii inatumiwa na PIXAR na inaonekana kufanya kazi, hivyo inamaanisha kwamba hata mimi na wewe tunaweza kuitumia katika kazi zetu na tukatengeneza hadithi nzuri kama PIXAR ama zaidi ya PIXAR. Sasa kanuni yenyewe ni kama ifuatavyo. Kanuni hii inahusisha sentensi 8 ambazo unatakiwa uzijibu kabla hujaanza kuandika filamu yako. Na sentensi hizi zitakuongoza kupata mwanzo, kati na mwisho ambao umekamilika. Kuanzia hapo kazi yako itabaki kuweka matukio mazuri, lakini tayari utakuwa una ramani ya wapi story yako inakupeleka. Kama moja ya vitu ambavyo viliwahi kuzungumzwa ama vimewahi kuzungumzwa na wataalamu wengi, tunapopata wazo la hadithi tunatakiwa kuandika story kwanza kabla ya kuanza kuandika script. Sasa kuna njia nyingi za kuandika story. Hii story pine ni njia rahisi zaidi ambayo unapaswa kuitumia. Na sentensi hizo 8 ni kama hizi zifuatavyo. Sentensi ya kwanza, hapo mwanzo alikuwepo. Sentensi ya pili, kila siku alikuwa. Sentensi ya tatu, mpaka siku moja alipotokea. Sentensi ya nne, kwa sababu hiyo ikabidi. Sentensi ya tano, kwa sababu hiyo ikabidi. Sentensi ya sita, kwa sababu hiyo ikabidi. Sentensi ya saba, mpaka mwisho. Sentensi ya nane, kuanzia hapo, au sio? Hizo ndio sentensi ambazo PIXAR wanazitumia. Endapo kama mwandishi utazifuata katika uandishi wako, basi kwa kiasi kikubwa utaweza kuandika hadithi ambayo itaweza kukonga nyoyo za mashabiki. Kwa leo hebu tuishie hapa. Sasa kuhusu maelezo ya kina kuanzia sentensi ya kwanza mpaka sentensi ya 8, nimekuandalia video nyingine ambapo kupitia video hiyo utaweza kujifunza kwa kina katika sentensi ya kwanza unatakiwa kufanya nini mpaka sentensi ya mwisho ya 8. Jambo la msingi ambalo ninapenda kukumbusha ni kwamba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari, matukio na dondoo muhimu kuhusu filamu kwa lugha tamu na pendwa ya Kiswahili.